Naam, alhamdulillah, bila shaka Shekhe amesherehesha kipengele cha mwanzo kwa uzuri kweli kweli, kwa weledi ulio bora. Mwenyezi Mungu amhifadhi Shekhe Uthman Michael inshallah kwa ilmu nzuri ambayo anaitoa kwa jamii. Nawe utakuwa ni katika watu ambao kuna kitu umekipata. Naendelea kueleza kipengele kingine kifuatacho ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawia. Kituo linalofuata, mgonjwa wetu huyu itabidi tumtibu, na namna ya kumtibia mganga anasema huyu bwana inabidi tu naomba chupa ya maji moja, kuna maji nilihifadhi hapa kwa ajili ya kazi hii. Mganga anatoa glasi, naomba hii leo watu pia wapate ilmu yake vizuri kabisa. Mganga huyu anasema hivi, huyu anatakiwa sasa atibiwe. Namna ya kumtibia ni kumiminia maji kwa njia ya maajabu yapate kuzama kwenye utosi wake. Yakizama maji haya, nadhani glasi inaonekana. Sitaki kusema wale waongo wale, muongo utakuwa mwenyewe. Sisi lengo letu kutoa ilmu. Ukiipata ilmu hii basi kunufaisha wewe na watu wako, ila kama nilivyosema awali, wenye kuumia wengi ndio wale wale. Unaumia nini sasa kama we hayakuhusu na wala hufanyi kitu gani kinakuuma? Na Allahu akbar, pole inshallah, ndio namna ya kunusuru. Sasa mgonjwa wetu Sheikh Omar, naomba tuendelee naye. Tunaweka hii glasi kwenye utosi wake, alafu tumimine maji. Lakini kwa sababu maji haya wanakunywa majini, na wakisha kunywa maji haya ndio sababu ya kupona kwake, lazima kwanza tuwaombe wenyewe wazee. Tunafanyaje? Anarejesha glasi yake, alafu anachukua tunguli. Tunguli hii ndio ndani yake anasema humu ndio wako wazee. Ili pia changa. Siamini kama kuna mzee anaweza kuishi humu. We mzee wako anaenea humu, lakini unaambiwa kuna wazee humu, angalia usiguse. Na watu hii wanaiogopa kweli kweli, wanaiogopa kweli kweli. Na kama unabisha, chukua hii ipambe kama hivi, alafu kaiweke mlangoni kwa bwana Matotola au Sheikh Omar Almasi uone. Sasa hivi mwenyewe yeye anaiogopa na bwana Makiri wanaiogopa balaa hii vibaya, wanaiogopa kweli kweli. Sasa ni vitu ambavyo vimetengenezwa na bongo zimeandaliwa hivyo, watu wanaviogopa. Lakini we ukiikuta ibutue teke tu, piga teke alafu uone nini kitatokea. Jamaa wangu wa Kalam TV anasema yeye atajaribisha. Ngoja tuone kama ataweza kuipiga teke akiikuta mlangoni. Nitakuvizia siku moja umesahau, alafu nije kimya kimya niweke mlangoni, alafu utaone inatokaje. Utasoma kul wallahu nyingi alafu usimalize mwisho wake. Sasa akishachukua hii anasema haya wazee, tunaomba tumsaidie kijana. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Kama nilivyosema, mganga anaweza kuongea neno ambalo yeye mwenyewe pia hajui tafsiri yake. Mimi mwenyewe maneno nasema hapa sijui. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Haya wazee, naomba msaidieni kijana, nyinyi wakubwa wafalme, mmeshikilia hii dunia na ndio mnaweza mkasaidia mwili wake. Badala ya kusaidia Mola wako mlezi, eti atakusaidia jini. Angalia kwa makini, anarejesha tunguli yake mahala husika. Sasa anakwenda kwenye habari, anachukua sasa glasi yake vizuri, alafu anaweka hapa kichwani. Naomba angalia nawe kwa makini vizuri. Akishaweka hapa kichwani, tunaweka maji, tunaomba wazee sasa mnywe maji haya. Leo tunamwaga kila kitu na tafsiri hapa hapa. Ili wewe usije kuondoka na mashaka tena ukajua ndio wale wale jamani. Sheikh Uthmani, kwa hiyo wako wanasema amna lolote, ndio wale wale, kajuaje yule? Mimi nimejifunza kwa watu walioacha. Jibu lako ndio hilo. Maana nimeona kwenye posti moja, yeye mwenyewe kajuaje? Kajuaje? Atakuwa wale wale bana. Hamna wale wale, nimejifunza ili mradi kusaidia watu kwa watu ambao wameacha haya mambo. Haya, tunamimina maji sasa. Wazee, angalia kwa makini, maji namimina haya hapa. Wazee, tunatia maji sasa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Kunywa maji wazee, kunywa kunywa kunywa, ipoe roho yake, yaponye maradhi yake, shida zake zipate. Uf, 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 uf. Afu anamimina namna hii, maji hamna. Tunaendelea, tunamimina tena, angalia kwa makini. Wazee, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Kunywa kunywa kunywa. Akimina namna hii hamna kitu. Niongeze?
Sasa hii mwanasema tuongeze. Haya. Naweza nikaongeza tayari, maka naweza sema glasi tu ndogo, lakini wazee wanaweza ukanywa. Pole baba. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya wazee, kunywa. Kunywa wazee, kunywa. Hehe. Kunywa. Si inaonekana kuna kitu. Yameenda wapi? Wamekunywa wazee. Wewe utapigwa wewe. Mzee gani nakanywa maji hayo? Hapa mganga anakuambia sasa ndio tunamtibu, tunatafuta solution ya shida yake. Madamu maji yamepita hapa kwenye kichwa chake, yameingia mwilini, huyu sasa mzima wa afya. Tafuteni 850,000, leteni hapa tupate kumalizia. Na msipoleta siku 40 kwa maji yaliyomwingia hapa, inna lillahi, tunakula mchele kwao bila kuchangia. Nini kimefanyika sasa? Naomba nitafsiri ili tuweze kuendelea vizuri. Jamani, kilichofanyika hapa ni ujanja wa kawaida. Mganga huwa ana glasi mbili, ile ambayo mwanzo nimeionyesha ni hii hapa, alafu ingine ilikuwa kwenye mkoba ambayo imeandaliwa kitaalamu. Imeandaliwa nini? Angalia kwa makini. Hii glasi imeandaliwa kijanja kwelikweli, ambayo nilivyoitoa namna hii tayari hii glasi ilikuwa ina kemikali ndani. Hizi kemikali zinapatikana kwa baadhi ya vitu, mfano Pampers. Wewe nadhani unajua Pampers, ndani yake mle kuna zile chenga chenga zile. Zile chenga chenga zile huwa kwa kawaida yake kugandisha maji. Ndio maana mtoto akikojoa mkojo hautoki chini. Sasa ile jamaa si kwanza mimi huwa najifikiria huyu aliyegundua hili aliamua nini? Ilikuwagaje yani mpaka akapata fikra hii? Hii ndio huwa inaniumiza kichwa sana, lakini imefundishwa mashallah. Kwa hivyo zile chenga chenga huwa zinakuwepo ndani. Nikinyanyua glasi siwaonyeshi kwa sababu ndani zina chenga chenga zile. Nikiweka na nikimimina maji yanakuwepo humu humu, haya hapa yameganda. Kama Pampers inavyogandisha maji na hii ya Sheikh Othman Michael. Mambo haya hapa. Kwa hiyo hii maji ya nikimimina namna hii haya mwagiki kwa sababu tayari yashaganda, yameng'ang'ania kwenye glasi. Utakuja kuibiwa, shauri yako inshallah. Pata hii elimu bure kwa ajili ya maslahi yako wewe binafsi na familia yako na Watanzania wenzio na walimwengu wenzio ambao wanadhulumiwa. Tunawanusuru pia wenye kufanya dhulma, kwa sababu mtu mwingine unampiga hela yake, akigundua siku akijua atakufuata na panga, watoto wako watabaki mayatima, alafu ndio nini, na yeye atafungwa maisha akaua. Huoni kama utakuwa umevunja amani ya nchi yetu? Hii ni elimu tunatoa bure kukunufaisha wewe mwenye kufanya na wewe ambaye atafanyiwa. Shukrani. Nadhani kipengele hiki Sheikh ni kuachie tuendelee au nimalize kabisa?
Kwa hiyo hiyo hapo inakusudia kama kumsafisha mtu mambo yake, sio?
Hii kazi yake ni kusafisha sasa, yani kama ndiyo nyota, kumuondosha nuksi. Manake hapa glasi imekwenda kumaliza, madamu maji yameingia na kwenda kuwa safi. Kuanzia sasa hivi biashara zake mpunga unaanza kufunguka. Hamna lolote.
Kwa hiyo tupachimbue, chambue.
Sheikh, hizo kemikali ziko wapi?
Kemikali ndio tayari zimeshaganda.
Okay.
Ehe, ambazo hizi nimezitoa kwenye Pampers. Ehe, nimeziweka humu, basi hamna cha ziada.
Kwa hiyo wakati unamimina maji, hicho tunachokiona cheupe ndio hizo kemikali?
Ndio hizo kemikali ambazo ukifungua hata Pampers sasa hivi
Sasa unazigandisha na nini zisimwagike?
hazimwagiki kwa sababu si mwanzo si nani
Hufanyi kizembezembe.
hii kwanza hata ukishatia tayari madamu ni maji yanajishika ndani yenyewe, yanajitanua kama sponge vile, yanajitanua. Kwa hivyo nikifanya namna hii mpaka nikung'ute hapa, naweza nikaongeza maji ili likaendelee kujaa mpaka likatoka juu. Ni mambo ya kawaida sana ambayo inshallah naomba tuendelee kupata elimu kupitia darasa nzuri ya mwalimu wetu shekhe wetu Uthman Michael, ashereheshe pia namna gani basi wewe unaweza ukajitoa nuksi badala ya janja janja hizi. Shukran.
Eh?
Mama Sheikh.
Sawa. Tunakuja upande wa pili. Tunakuja upande wa pili. Kwanza watizamaji na makameramani pamoja na mimi mzungumzaji, pia tuchukue fursa hii kumwombea dua Sheikh Jafari. Kwa sababu tunafaidi kutokamana na ujuzi wake mkubwa, mashallah.
Kitu hiki unaona ni magic, ni muujiza mkubwa. Na mtu kweli kwa njia kama hii anaweza akaibiwa kiulaini kabisa. Na Sheikh Jafari nilimuuliza mwanzo, hii tiba ile ya mwanzo aloifanya ishu yake ilikuwa ni kupigiwa ramli. Mbadala wake sisi tumesema ni kushauriana, ni kufanya istikhara. Hapo kushauriana na kufanya istikhara, wallahi umma wote tumeuelekeza kurudi ndani ya Qur'an na hadithi. Hatujawavuta kwa Sheikh Jafari wala Sheikh Othmani, kwa sababu mimi nakwambia mshauriane, nimekuvutaje ili uje kwangu ufanyaje? Otherwise ukija uniulize tu istikhara yenyewe ni sali vipi. Kwa hiyo ni kitendo cha uadilifu, hii ni elimu na hii ni sadaka kwetu sisi kwa umma mzima. Badala yake nsifanyiwe ramli, nifanye nini? Fanya hivyo, kaa shaurianeni, Mwenyezi Mungu atakupeni lilokuwa na haki kabisa. Oa binti, fanya istikhara, tafuta msaada kwa Allah, utapata kheri. Hiyo ndo mbadala yake, hamna la tatu. Na nsirudie kipengele kile, lakini kuna baadhi ya nchi, tena ni nchi za Kiislamu bwana, unalazimishwa kufanya hiyo ramli. Hata wakinipigia mimi simu, ambia sasa shekhe, unaweza ukanitizamia. Nitizame nini mimi? Nitizame nini? Hakuna kutizamia bwana. Hilo la kwanza. La pili, nilimuuliza Sheikh Jafari, sasa haya maji maana yake ni tiba ya nini? Akasema maana yake ni mtu anatibiwa kwamba ndo ili aondoshewe mikosi na nini, si ndo hivyo? Sisi tuna uwezo wa kuondosha mikosi ndani ya Uislamu, na mikosi inasababishwa na macho na midomo na baadhi ya mijusi, mpaka kuna hadithi zake kuua mijusi hiyo, na baadhi ya wanyama kama majini. Hichi ni kitu kinaitwa aini na hasad. Aini na hasadi ni mlango mpana kabisa. Inawezekana kweli, inawezekana kabisa mtu mambo yake ni mazuri, aliajiriwa kazini, na wengi yanawatokea. Alipoanza kupata ajira mwanzo, bosi anampenda, watu wanampenda. Ghafla hivi sasa, manake mtu akipatwa na hasadi, Sheikh Jafari, wanasema mtu akipatwa na hasadi ya jicho au jini, moja kati ya mambo matatu yanamkunguta. Jambo la mwanzo, ile hasadi inaweza ikatembea katika nyoyo za viumbe, ikawa kila moyo wa kuku, wa ng'ombe, wa binadamu unakuchukia. Yaani kuna watu wana sifa ya kuchukiwa, anachukiwa mpaka na mama yake mzazi, na hata akitenda kheri dakika mbili tu watu washasahau. Na hata akijiintroduce, jamani, mimi naitwa Shekhe Othmani, watamuita shekhe pale akiwa kwenye mimbari, akishuka chini washasahau, wanamuita jina lake. Hii inatokea hii na mtu historia yake, lakini sikuwa hivi. Hiyo hasadi imethubutu mpaka ndani ya Qur'ani, ilimpata Masihi Sayyidina Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa tukirejea katika hadithi, mambo ya aini na hasadi si mambo ya khurafa, si mambo ya kuzusha, isipokuwa ni mambo ambayo yamethibiti. Wataqaddama hadithi Aisha anna rasula, hapo inazungumzia ubora wa muawidhataini, kuondosha aini na hasadi. Lakini nije chini katika hadithi ya Abu Sa'id, an Abi Sa'id anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan falamma nazalat mu'awwidhatan akhadha bihima wa taraka ma siwahuma. Kitabu Tafsirul Azim cha Hafidh Ibn Kathir Damashqi. Ukija katika sherehe zake, shekhe kazama mambo mengi sana katika kitabu hiki. Wenye kusoma mtaona kwamba hapa inathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil ins, alikuwa akijikinga na vijicho vya binadamu na majini, kwamba al-ainu haqqu, kijicho ni kweli na kiko ngangari. Na mwenyewe anasema kama kungekuwa kuna kitu kinaweza kutangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa ndo hichi kijicho hichi. Sasa hichi kijicho ni mtu mambo yake kuharibika, na hichi kijicho naona uvivu kwa sababu nishakielezea sana. Ukipita kwenye online hizo Othman Michael Online TV huko huko Swai Mugwao utakuja kutana na darasa hiyo. Kwa hiyo leo sielezei darasa hii, isipokuwa kijicho kina tiba zake. Naomba nzitaje tiba zake ili turejee ndani ya Qur'ani, labda kitabu chake nsikione.
Kwanza kuna kijitabu hichi kidogo kidogo pia kinacho kijicho. Tiba ya mwanzo kabisa ya mtu kujikinga na kijicho na kujitibia na kijicho ni muawidhatain, hizi kulukulu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Hizi ni sura muhimu watu wazisome. Zamani kabla hazijaja, Mtume alikuwa akijikinga kwa njia nyingine. Zilivyokuja akaacha zile njia zake, akawa anajikinga kwa njia hii moja. Njia ya pili ya kujikinga kwa kijicho ni baadhi ya dua: bismillahi yarkik wallahi yashfik min kulli dain yudhika min kulli nafsin au ain hasadillahu yashfik. Hii ni katika hizo dua zimeelezwa. Bismillahi yabrik min kulli dain yashfika min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi ain allahumma rabbin nasi. Kwa witiri hizi nazo kuna baadhi ya dua wanasema ulama, dua kama hizi nilizozitaja, hata Mtume alikuwa akiwaombea wajukuu wake Hasan na Huseni. Mtu kama amepatwa na macho, labda manake mtu anaweza akatizamwa usoni akapatwa na hasadi. Sasa pale kwenye madhara unapashika, ukipashika unasoma dua hii, hasadi pia inaondoka. Mtu anaweza akapatwa na hasadi ya afya, mwili ukawa unamuuma sana, anaumwa kisichojulikana, mkamate, soma dua hizi, atapoa biidhnillah. Lakini njia ambayo tunaitegemea sana, njia hii, njia ambayo ni bora sana, njia hii ni njia ya ikhtisali, ni njia ya kuoga kwa maji kijicho. Sayyidina Ayub alioga kijicho. Qur'ani ndani ya suratu Sad, ndani ya suratu Anbiya imeeleza yote haya. Ameoga na kunywa maji ya aini na hasad. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kawaosheni kijicho Banu Ash'ar, wamepatwa na kijicho. Sasa sisi kwenye tiba zetu za ruqya tunawaosha watu kijicho, na kijicho namna ya kukioga tulieleza, isipokuwa kuna tabu kidogo Sheikh Jafari, na hapa usiniambie hili ni uze dawa, kuna tabu kidogo. Kijicho kilivyo, mtu anaweza akakupiga kijicho au hasadi kwa kukusudia au asikusudie, kwa kujua au kwa kutokujua. Na mtu anayekuhusudu si kwamba ni mbaya, hata mama yako mzazi anaweza akakupiga kijicho, mume anaweza akampiga kijicho mke wake. Swahaba na sahaba wamepigana vijicho bwana na vimeelezwa ndani ya Qur'an tahadhari yake kila pahala. Wale watoto wa Sena nani yule babake Yusuf anaitwa na Yaqub, walivyoenda kule Masri akaambia msije mkaingia wote mlango mmoja, muingie katika minabwabi mutafarriqa, milango tofauti. Wanawachuoni wanasema lengo alikuwa akiwaogopea macho watu watawaona, kwa sababu jicho lina uwezo wa kumuingiza mtu kaburini sasa hivi, au ng'ombe akapigwa supu kwa sababu ya jicho. Mtu aweza akapita pahala tu asa jig'ombe limenenepa hili, siku mbili afa mtu asema tuchinje hili. Wanawachuoni wanasema nile jicho lile. Unaona sheria zile za mirathi, watu huja kwa mirathi, wale majirani wanaoshuhudia, basi msiwaache hivi hivi. Sheikh Omar, mnampa jirani mmoja, shika hii bakora, mzee wetu alikuwa akiipenda sana. Kwa nini apewe huyu? Anahusika nini na hii familia? Wanasema kuwazima macho, isiwe da ndo ghorofa lote likachukua yule mtoto, siku mbili tatu anaporomoka na lile ghorofa lake. Macho yale, yani yale macho yale yalivyo. Sasa kupitia jambo la namna kama hii, unaweza ukaja na mgeni wako nyumbani, rafiki yako, lakini alivyokuja nyumbani akaona mnakumbatiana, mnakumbatiana na mkeo, yani unafurahia na mke wako, ile kuja kuona mandhari, hajasema kitu, lakini akasema da, yani wanaelewana kama mtu na dada yake. Baada ya kuondoka mgeni wangu, huku nyuma ikatokea ugomvi, hata sijui chanzo chake ni nini. Wanawachuoni wanasema yule mgeni alipokuja aliacha macho. Kwa hiyo macho si uchawi, ni kitu kinatokea tu, ni kitu kinatokea tu. Sasa ndio maana miaka 35 iliyopita, kama unakumbuka Sheikh Jafari, ilikuwa wazee wetu wakija mgeni nyumbani walikuwa wakimpa chakula ale, yale maji walikuwa hawayamwagi yale. Akiondoka yale maji walikuwa, yani wewe umenawa mikono, wanayachanganya na maji mengine, wanaosha familia nzima. Yani kwamba kama mgeni wetu alikuja na macho yake aondoke nayo, hatuwezi kujua amehamaki nini. Na Mtume akatukumbusha tuzifiche neema, kwa sababu neema zinahusudiwa sana, na leo siku hizi mambo hatuna siri. Sasa haya macho, ukimuona mtu saimu ukakwambia da, Sheikh Uthmani siku hizi bwana una kifriza, friza ni kitambi, sawa, Una kifriza Sheikh Uthmani siku hizi, siku mbili tatu, nakosa tena hela za kujaza kitambi, nakosa tena hela za kula. Ujue yule ndo kanikung'uta jicho. Sasa sharia inataka nimfuate Sheikh Saimu nimwambie, ndugu yangu umenipiga jicho bila kukusudia. Sasa hayo maji hayo ndo anayatengeneza yule, alafu mimi ndo nioge, sio nitengeneze mimi mwenyewe nioge. Akiyafanya hayo maji ni kama njia ya udhu, lakini si kama udhu, kwa sababu unaoga mpaka magotini maji hayo. Pindo kwa mfano la kanzu kama hivi kwenye ncha unaweka, ina uogaji wake hasadi in short. Tena njia tatu. Sasa katika uogaji na hii zote ni hadithi hizi zote hizi. Akishafanya vile bwana mkubwa, na zina sharti kidogo, maanake hata maji yasitue hata tone chini na chombo kisiwe ardhini, ina kaifia yake. Sasa yale maji huyu bwana mkubwa akiyafanya hayo, mimi nishafungukiwa. Sasa swali, kwani kitu gani kimesababisha mambo ya kwame katika kitu gani kilinikuta? Kuna malaika anaitwa malaika tuasilia. Huyu mpango mzima ni riziki, na kila mmoja Allah kamwakilisha na malaika huyu. Sisi tunao malaika wengi. Sasa ukipatwa na aini au na hasadi, basi yule kana kwamba hashughuliki na wewe, ndo mambo yanafunga. Riziki yako iko sehemu, lakini wewe unaenda sehemu ambayo haipo, unapata tabu, unapata suuba. Lakini mwisho wa siku ukifanyiwa tiba hii ukaondoka na mambo ya hasadi, basi utahamaki ndani ya siku tatu, mambo yako yananyoka. Ndio kilichomkuta Sayyidina Ayub alayhi wala nabiyina salatu wassalam. Alipigwa na hasadi. Hasadi ilivyo, nimekuambia, ina tabia ya kupiga katika nyoyo, watu wakakuchukia. Isipopiga katika nyoyo, inaweza ikapiga katika economical, katika uchumi, ukawa unauza nyumba moja baada ya nyingine, alafu unakuwa huna hata hela ya kupanga. Isipopiga hapo hasadi, inaweza ikapiga pia vile vile katika maradhi, ukawa unaumwa, au ikachanganya vyote. Maanake ni kama ukimwi, mwili hauna kinga. Mtu anaingiwa na majini, lakini ilikuwa si saizi yake, sababu ni ile hasadi. Sasa huyu mzee nabii wetu huyu kipenzi, alivyopigwa na jicho la Ibilisi, cha mwanzo kabisa farraqa asidika, marafiki wakamkimbia, na alikuwa businessman mkubwa, tajiri. Mata uladuhum ajma, watoto wake wote wakafa. Sawa eh? Alafu mtihani mwingine baada ya hapo akafukarika. Kisha baada ya hapo fabtala Allahu fi jismi, akaugua 18 thana, miaka 18 anaumwa. Lakini alivyooga maji haya, Allah asema wa atainahu ahlahum mithlahum mahum rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Alipoteza watoto 14 Sheikh. Baada ya kuoga hasadi, watoto 27 kwa mara nyingine akapata. Utajiri kuliko ule wa mwanzo waliokuwa nao. Hakuwa na shida, ilikuwa ni jicho tu lilimfitini. Sasa watu wengi wakipatwa na mambo haya, mtu anaenda kufanyiwa mara nyingine dua, lakini hiyo dua sio ya hasadi, hawezi kukaa sawa. Mtume yote kayaelekeza, dua ziko nyingi, lakini huwezi ukaomba dua ya kuingia msikitini chooni, haiwezekani, haiendani, japo ni dua. Mtume asema wati dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kipate haki yake. Sasa basi, kupitia haya mambo haya ya kusema utawezeshwa, utafunguliwa, na hapa nikupe mfano mzuri Sheikh Jafari, nisiendelee, sawa eh? Unajua lugha ya vitendo inaongea kwa sauti kuliko lugha ya maneno. Mganga anakula innocent money, anakuambia mambo yako ushaukata kun fayakun, anakubabaisha na maji kama haya, kama ushaoshwa utatajirika, lakini yeye maskini kuliko hata wewe uliokwenda pale. Umeelewa sawa sawa eh? Sasa nakuja upande wa pili. Ukija tiba za kweli za Kiislamu, kwanza zinaanza kukufaa wewe. Kama mtu kweli amekwama na mambo yake, unamwambia bwana, hasadi zinaumiza watu. Wewe unayefanya dua, si unamwomba Mungu? Tuone mfano. Si tunataka tumuone mganga ambaye ana bonge la jumba, ana tunguli zake. Hata ukifika pale sema hapa kweli nitafanikiwa, hapa kweli nitafanikiwa, lakini ye maskini kuliko we, na we bado unazidi kukaa. Mara nyingine anaharibu maisha yako, anakuibia, anafanya vitu kadha wa kadha. Lakini kama kweli unafanya dua kweli ya hasadi, basi nina imani wewe mwenyewe umenawirika na kitu kama hicho cha hasadi. Siku miongoni mwa siku, kuna rafiki yangu mmoja, huyo rafiki yangu ni rafiki yangu, anakuaga enzi hizo, kipindi cha nyuma alikuwa kule kwa kina Sheikh Nuruddin Kishki, ni rafiki yangu sana. Siku miongoni mwa siku, kuna jambo alinisifu, Nikamwambia basi sema mashallah. Ambia nyewe watu wa Rukia mnaogopa hasadi, lakini najua wewe haikai. Nikamwambia haiwezi kukaa kwa sababu tunachukua tahadhari. Na mimi miongoni mwa mambo ambayo yametufanikisha, unajua kwa nini nilifanya hii kazi ya tiba Sheikh Jafari? Chanzo chake lilipatwa na hasadi, wallahi. Lipatwa na hasadi ya maana. Basi ikawa sababu nikaja kujiopoa. Basi na mimi watu nawafanyia hasadi, nina yakini nayo. Shuraimu yuko wapi? Yuko wapi mtoto aitwa Shuraimu? Kisha kimbia zake. Huyu ni mwanangu shekhe wako mzaa. Mashallah alikuwa anapenda kula na nini. Sasa siku moja nimenunua chipsi namwekea pale. Mamake kasema, wewe unampa huyu mtoto ufikiri tutakuta kitu, mtoto anakula kama nini? Yaani alivyosema maneno hayo, shekhe, mtoto alikonda hali tena hata umtie bakora. Hali mamake mzazi. Hali shekhe. Nikafikiria siku nikamwambia, huyu mtoto wewe ndio mwanga wake, wewe umemfanyia hasadi huyu. Basi nikamwogesha mke wangu maji yale. Baada ya pale mtoto akaoga. Anakula huyo mpaka sasa hivi, niseme kabisa mashallah. Niseme kabisa mashallah. Sasa nifunge maneno Sheikh. Kwa hiyo Waislamu, tiba za hasadi hazipatikani kwetu sisi tu. Rejea Qur'ani, rejea hadithi zimeelezwa. Ila na sisi tunazifanya pia. Mimi nafanya, Sheikh Jafari anafanya. Na Sheikh huyu pia ni daktari wa tiba za kisuna. Nimempenda bure kwa sababu mnajuaga mimi sina yule shekhe wetu yule anasema Sheikh Kishki hata sielewi maneno yale anayesemaje. Siji kisokoro kwinyo sijui. Neno zuri lile. Mi mtu akiwa anatenda kheri huwa namkubali na siache kumuintroduce. Huyu ni tabibu, huyu ni tabibu. Na Osman Maiko hawezi kuwatibu watu wote wa Dar es Salaam peke yake. Umeelewa sawa sawa? Na mtu akiwa anaijua tiba ya haki lazima aelekezwe. Lazima Waislamu waelezwe. Na sisi tunajifakhiri kulitaja jambo hili kwa sababu hakuna jambo linalojua. Kwa sababu kuna watu Jafari keshaonesha hivi. Sasa tunakimbilia wapi? Sisi tunasema sisi ndo wa mwanzo tunadili na ishu kama hii. Njoo inshallah takutengeneza vizuri hasadi, utakuwa vizuri. Kuna tabibu mmoja Mungu amkubali, tusemeni amin, simtaji kwa sababu ni raki mkubwa, lakini huyu hana ujbu, hana tafakhura. Mimi mwenyewe namtetemekea, alikuwa namsikia tu tiba zake. Siku miongoni mwa siku kanaambia, Sheikh, nimekuja habibi, natoka nje ya nchi, hata sehemu alivyokwenda kwa tiba mimi sijafika. Akaambia mambo kuzidiana Sheikh, mimi nimekuja bwana unifanyie tiba ya hasadi, umetembea nayo vizuri, mimi nina hasadi nimezidiwa. Nikamuopoa. Akaniambia mambo yamekuwa nafuu na mke wangu mpige bwana, lakini usiwaambie watu mimi si daktari, bado naendelea na tiba zangu. Na mimi nikizidiwa nitakuja uniopoe Sheikh. Umeelewa? Sasa hiyo ni njia ya kwanza. Kuna watu wa mbali tumejadili kidogo, hizi ni juhudi zetu sasa. Kuna watu wa mbali huwezi kumtoa hiyo hasadi, hawezi kuelewa. Sisi tumeishi Tanga kule, hata tiba za asili zipo kule Tanga. Ilikuwa zamani mtu akimwambia we mtoto wewe unacheza tu, mara kesho mtoto anakaamka anaumwa hachezi tena. Wana tabia ya kumuita kwamba huyu mtoto muohoe. Muohoe, sijui kwa Kiswahili wanasemaje muohoe. Ndo anashikwa sikio anaambiwa we nawe uambiwi hata hivi, basi mtoto ashapona. Walikuwa kitibu hasadi kwa njia za kiasili, au anachukua umande, sijui unakuwaje, mtu anaoga, tiba hizo za kiasili. Sasa sisi badala yake hiyo tiba tunafanya, lakini kwa mtu wa mbali yale maji tumeyatengenezea utaratibu, tukachukua mfano mafuta kama haya na dawa kama hii, ambayo hii pia ni mtu anaoga baada ya kujifukiza kama steaming, na haya mafuta siyaelezi kwa sababu nishayaeleza. Hii pia ni sehemu ya tiba ya hasadi. Ikifika zamu Sheikh Jafari naye ataeleza vya kwake. Sasa tiba ya hasadi inatibika kwa sunna kabisa na hata kwa dawa pia tunafanya, na watu wanasema walillahi alhamdu. Tumwache Sheikh Jafari aendelee kipengele chingine. Leo mtuvumilie, tuna mambo mengi inshallah. Usichoke Sheikh Jafari.
Mambo yako tayari, maana naye anakorokocha kule. Okay, naam, salamu alaykum. Naam, bila shaka tunaendelea. Bila shaka umejifunza na umejua sasa namna gani tunakwenda kutengeneza kuondosha mabalaa, mahasadi katika miili yetu na tukaanza maisha mapya. Yanawezekana haya. Tunachotaka watu wafanye katika namna ambayo pia wataridhiwa na Mola Jalla Jalalu. Kuna maisha mengine ndugu zangu baada ya haya, ndio lengo letu kubwa. Fanya, lakini fanya vizuri, fanya halali, ndivyo tunavyokusudia inshallah. Tunaendelea kwenye kipengele kingine. Mgonjwa wetu tunaendelea naye, na mgonjwa huyu sasa tunakwenda kwenye kipengele cha kumtoa jini. Jini akameumbwa kwa moto. Mganga anakuambia namna ya kumtoa jini ni lazima ionekane katoka, na ndugu zako washuhudie siku hiyo ametoka. Anafanyaje mganga? Anatoa kitu kinachoitwa jini mwenyewe. Unaona kuna jini ametengenezwa hapa. Ehe, huyu jini kazi yake ni kufunga mambo, kuharibu mipangilio, kutia maradhi. Hizi ndio shughuli zake. Kwa hivyo yuko hapa jini huyu kwa sura tatu tofauti, lakini ni talasimu yameandaliwa katika mazingira hayo, na mganga anakuonyesha umuone jini mwenyewe anayekusumbua. Mganga akishamuonyesha tayari huyu bwana, anachokifanya sasa, anamwambia weka mkono hapa, waambie walimu, walimu naomba mnisaidie, weka mkono juu hapa. Leo ndio iwe siku ambayo mtaniachia mwili wangu. Ongea. Leo ndio siku ambayo mwili wangu mtauachia sasa, nami nipumzike. Mambo yamekuwa magumu, nimehangaika sana, watu wananichukia, sieleweki kazini, nyumbani, mtaani watu hawasemi na mimi, mabalaa yamekuwa mengi, vifo kwangu kila siku, huyu kafa mtoto, juzi kafa shangazi. Yani nikizungumzia sina rafiki mie, nikisema neno dogo tu limekuwa kubwa mtaani, nasemwa vibaya, minanuka, sina mahala nitakaa watu wasiniseme. Naombeni wazee leo nami nipate kupumzika. Chini ya mganga mzee uliza, chini ya mkuyu hajawahi kushindwa na hatoshindwa kamwe. Naomba shughuli zangu. Haya sasa. Kazi inaanza. Shika hii. Sasa naomba uchane, tia humu. Chana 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 hivi. Chana chana ndogo ndogo weka humu. Sasa tunakwenda kuwaomba wazee wapate kuondoka hawa. Leo tuwaone tukiwashuhudia wakiondoka zao. Mganga naye pia anachana lile jini lingine. Baada ya kumaliza hapo sasa anaweka kwenye chungu. Akishaweka tayari, naona kama vile tungeongeza kitu fulani hapa, sema kurasa zimekuwa chache. Anyway, kwa sababu lengo ni kuonyesha, sawa, hii pia inatosha. Lengo sababu ni kuonyesha, tunataka tuonyeshe kitu ambacho kitaonekana vizuri na kila mtu aridhike kwamba kitu kimefanyika na kimeonekana. Mganga akichukua hii anasema sasa ndio na madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee sasa shughuli leo ndio inakwisha, tunakuwekeni kichwani na ndio mtokee huko huko. Naomba kamata hii kichwani kwako. Ukishakamata namna hiyo, anachukua tunguli yake ya mwanzo. Haya, kucha kuchele kwa mlungu kwe majalika jamuhalala wanao makororo kimbirira imvula gwegwe mkiwa ditsojo kuli kila ugendra chibwerege nenda wala gauye gumdalo gola gambuli ho mzee sio mligi la imumba.
Ganga kazi.
Jabali jini jabali ganga kazi jabali jabali jini jabali uganga kazi jabali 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 jabali, na macho anageuza jabali jabali jabali. Fiksi tu, hamna lolote. Akimaliza hapo sasa anachukua hii Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje hafidhahullah, nilifanya siku moja pale kwao Singida Kindai Masjid Neema, wallahi akasema we Jafari, wewe unaweza kuingiza mchawi na watu wakakimbia. Wakakimbia sehemu. Kumbe ni mikwara tu ambayo tumejifunza, ili mradi kutoa elimu kwa watu, sio kwamba labda tuliwahi kuyafanya haya kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Haya, anachukua dawa sasa, anaweka dawa, na wewe shuhudia dawa inawekwa. Anaweka dawa, yes, tosha. Akimaliza kuweka dawa anarejesha ili wazee wasije wakachukia. Baada ya hapo mganga anachukua dawa nyingine, naomba angalia kwa makini. Anachukua dawa nyingine ambayo itatithirika. Ya mwanzo ya unga mavumba, lakini ya pili hii inakuja mfano wa maji fulani.
Anaweka namna hiyo, alafu anawaambia haya wazee, sasa nataka muje muondoke, njoo njoo muondoke, nenda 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 nenda. Na hapo anapiga na nyimbo kidogo, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu wabaya wa vitendo. Nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu oh, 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 oh. Wanaondoka, nenda nenda baba, nenda nenda nenda, msirudi, mwacheni kijana watu apate kupumzika, maisha yake apate sasa aione raha ya dunia. Ana dhiki, mmemtesa muda mrefu, leo mmekubali kutoka. Safi kabisa, chini ya mkuyu mambo yanakwenda sawa sawa. Sijawahi kushindwa mganga mzee Uliza, na sitoshindwa kamwe. Habari ndio hiyo. Tayari jini kaonekana, jini ni moto, na kweli moto umetoka, jini kaondoka. Na hii iko staili mbili, kuna ingine hii ya kuchana karatasi inaonekana hivi, lakini nyingine inakuwa chini, kuna karatasi zingine ambayo dawa ya mwanzo kishatia kabisa, anatia ya pili tu ambayo ya maji maji, unakwenda zozote ukifanyiwa ndio hizo hizo, hamna nyingine. Shusha chungu, baba umepona, baba umepona, kuanzia sasa hivi majini hayakusumbui tena, umetolewa jini. Je, ndio njia sahihi ya kutoa jini? Ni kweli? Sheikh Othman Michael atakuja kutuelezea na hili tujue staili ipi yenye kufaa ya kutoa majini wakorofi katika miili yetu. Tafadhali.
Tafsiri kwanza.
Kwanza tutafsiri eh? Asante sana.
Au na sio kwamba amalizie kabisa matukio afu ndo nitamalizia tu rukia ifungue.
Hiyo tafsiri.
Hivi. Haya basi sawa.
Sawa. Haya, sasa nini kilichofanyika hapa? Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, bila shaka upo katika kupata ilmu hizi, ili na wewe labda ulikuwa muhanga katika hawa ambao wanafanyiwa haya, leo umepata elimu hii bure kabisa kupitia hapa hapa unapoangalia na unapotazama sasa. Na kuomba fadhali inshallah, naomba elimu hii ukiipata nenda kamfanyia mwingine kwa lengo la kumuelimisha, na wala usiende ukamtapeli naye ukaenda ukamwibia, utapata dhambi. Na nimewapiza kwenye viapo vingi sehemu mbalimbali, mtu anayefanya hivi akienda kuiba hata shilingi 10,000 20,000, basi Mwenyezi Mungu amtie laana, amuharibie pia maisha yake yawe magumu, afe maskini yeye na watoto wake. Ndiyo, kwa sababu dhulma umeifanya, watarithi pia na wanao vile vile. Naam, nini kimefanyika hapa? Mganga huyu huwa anaandaa vitu yeye mwenyewe. Hivi vitu ni kemikali pia. Kemikali pia humu kuna kemikali aina ya unga unga fulani hivi ambao unapatikana unaitwa carbon. Hii ukimimina sehemu yoyote, hii carbon ukimimina kwenye karatasi tafu yenyewe kama yenyewe haiwezi kuwaka. Lakini sehemu ya pili ukichukua kitu kinaitwa glycerin, mafuta ya dukani yanauzwa inaitwa glycerin, maarufu sana. Ukichanganya ile carbon pamoja na mafuta ya glycerin, moto lazima unatokea. Kwa hivyo mwanzo kamimina carbon, baada ya kumimina tayari, mara ya pili anachukua kitu kinaitwa glycerin. Vikichanganyika vitu hivyo viwili huwa havikubaliani. Ukichanganya moto lazima ulipuke. Kwa hivyo hakuna cha jini, hakuna cha mwalimu wa madrasa wala wa shule ya msingi. Ni janja janja za kutafutia maisha, lakini bora ni kutafuta maisha katika namna ya halali ambapo utaridhiwa pia na Mola wako mlezi. Hii nimetafsiri na bila shaka itakuwa imeeleweka kwa yoyote mtazamaji ambaye anafuatilia haya. Kinachofuata hivi sasa, Sheikh Othman Michael atuambie, je, staili hii ya kutoa majini ndio hii inayofaa, inajuzu kwenye dini yetu, inaweza kumpa mtu radhi na Mola wake akaridhiwa? Naomba tupe ilmu inshallah, ile mambo mengine tupate kumalizia siku ya leo. Leo hapa tunamwaga kila kitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nantakil min halatin ila halatin ukhra. Tunahama kikazi hiki kwenda katika kikazi chengine. Kwanza kabisa Sheikh Jafari, kama tulivyokwisha kusema mwanzo, kuna waganga washirikina kweli na kuna matapeli.
Naam.
Iwe tapeli au iwe mganga mshirikina kweli, hawawezi kutoa jini, kwa sababu majini kwa majini hawawezi kutoana, isipokuwa vile vitu vinaenda kuzidi kupata mizizi, vinaenda kutuiwa. Mtu yoyote ambaye ana majini Hata zamani alikuwepo rafiki yangu Mwarabu, akaniita kwake siku moja. Alivyoniita akanambia nimwombee mke wake dua. Sasa nikaona pale pembeni kuna mkuki, kuna upinde, kuna jambia. Nikamwambia hivi vyote vya nini Sheikh? Akasema mke wangu anaumwa na majini, tulivyoenda kwa mganga ndo tukaambiwa tulete hivi, sijui anunue pete, afanye hiki na hiki. Kwa hiyo ni kuzidi kupewa mizigo. Waganga wa kienyeji hawawezi kuyatoa majini. Na majini ambao wamewasibu watu katika vichwa wapo kweli, isipokuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanawachuoni wametuwekea utaratibu wa arruqya shar'iyya. Ruqya ya sheria, yani ukisema ruqya maana yake uganga, maana yake tiba ashar'iyya ya sheria ya Kiislamu. Uislamu haujaacha kitu. Uislamu ni dini tajiri sana. Hata huko unakoona, sisemi kwa kuponda, huko sijui makanisani wapi kunakotolewa mapepo, huko ni mfano tu, lakini uhakika wa kuondoka majini wakorofi kwenye vichwa vya watu ndani ya Uislamu, Sheikh, wa kusikiliza Qur'ani tu. Isipokuwa Qur'ani hii inatakiwa iwe ina sifa. Mwenye kuisoma Qur'ani awe na sauti nzuri A, pili awe na sauti ya kupanda, C awe anaijua hiyo Qur'ani yenyewe, aisome vizuri, waratili alqur'ana tartila, al-ityanu biljayidi, kuileta kwa uzuri Qur'ani, lakini ajipambe na akhlaki njema, awe mtu wa sunna hasa hasa, awe mcha Mungu, asiwe mtu wa asi. Masharti kwa mtu ambaye akiwa ana majini kichwani, ili yaondoke yale majini yake, masharti haya ni kumsogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aachane na tabia zote mbovu kama za umbea, atoe sadaka, adumu na udhu, aondoshe manywele yote ambayo hayafai kufugwa mwilini, manywele yote yale ambayo hayafai kufugwa mwilini. Mtu anaweza akawa na jini mwilini, lakini pia kuna dalili karibia 50 wanawachuoni wameziweka hizi, na hizo dalili kweli ni mtu kusibiwa kuwa ana mashetani. Nitoe mfano tu katika dalili sitotaja, ila nitaisoma aya moja Sheikh Jafari. Dalili sitotaja pengine, au kwa mfano naweza nikakutajia dalili kama tatu tu nzito nzito: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, mara kubana kifua. Hizi ni katika dalili za mashetani. Ndoto za kujamiana, kuwa na hasira, kulia, hofu, wasiwasi, tafrani, kusikia dhiki, kuwa ajizi, kaslani. Basi hizi zote ni katika dalili za mashetani. Lakini utajuaje kwamba wewe ndani ya nafsi yako umeingiwa na jini? Qur'ani hii ni maneno ya Allah na ni mazito, na ndio maana ukiitizama Suratul Fatiha ambaye ni mama wa Qur'ani, wakati inashushwa mbinguni uzito wake ilikuja na malaika 80,000. Ikaja Suratu An'am na malaika 70,000. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30. Ila kuna aya moja nzito hiyo, hii inaitwa Ayatu Kursi. Hii imeshuka na malaika 30. Aya hii iko ndani ya Suratu Baqara. Aya hii ukisoma kama hivi ninavyotaka usome, una uwezo wa kumjua mtu kwamba kweli ana jini, tena ukajua jini hili la Kiislamu au ni jini kafiri. Linaweza likawa jini ni Islamu lakini aswi, kwa sababu hata pia kuna Waislamu lakini maaswi katika binadamu. Ili umjue mtu ana jini, wewe unaotizama kamera ambayo iko mbele yangu, nitizame machoni mwangu, alafu unavyonitizama nisome aya hii, naomba usipepese jicho lako, ila inavyotakiwa hii aya kusomwa itakiwa isomwe ndani ya moyo, ila mimi naisoma kwa sauti ili nikufundishe na wewe siku nyingine ukampime na wewe mtu, alafu usije ukasema nimejihisi, kwa sababu nitakavyosoma hapa kuna baadhi yenu mtadondoka, kuna baadhi yenu mtatapika, kuna baadhi yenu mtapiga kelele. Jiandae na hilo kabisa. Kama ni mwanamke, anza kufunga vizuri nguo, si mchezo. Imeshuka na malaika 30 aya hii, aya nzito. Na wallahi wabillahi watallahi, nikisoma aya hii kama kuna jini mbaya hakai humu, hakai humu. Abdurrahman bin Sakharin, huyu ni sahaba amepokea hadithi, Mungu wangu, 5574, kama sijakosea 5574. Huyu ni Abu Huraira, alikuwa analinda Baitul Mali almuslimina bwana. Akaja shetani jini kuiba hela, akamkamata, ambia wewe nakupeleka kwa mtume ukakatwe mkono. Akaomba radhi, akaambia nisamee, ni njaa, usinipeleke, siji tena. Akamsamehe. Masahaba wakarimu sana. Kesho akaja kuiba tena, akaambia sasa hii tabia yako na kupeleka, ambia sirudi tena, njaa ndugu yangu. Akamsamehe. Siku ya tatu sikaja kuiba tena, akaambia leo hata uniombe msamaha lazima nikupeleke. Yule mwizi akamwambia, yeye ajua ni mtu, akamwambia sikiliza bwana, mimi nitakufundisha maneno, hayo maneno ukiyasema mimi siji tena hapa. Maneno yenyewe ni nini? Akamsomesha aya hii au akamsomea aya hii ninayotaka kuitaja, Ayatu Kursi, mwanzo mpaka mwisho. Na kweli alivyoisoma usiku yule bwana hajaja, alienda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akasema sadaka wallah walakinahu lakadhub, ameongea kweli hayo maneno, huyo ni Ibilisi kweli. Hicho alichokuambia, huo ndo ulinzi wa majini na kuwafichua walipo, lakini yeye ni mrongo kupita kiasi, si Ibilisi cha uongo, lakini hilo kasema kweli. Kwa hiyo nikisoma hapa tulipo, jini mbaya hakai katika nyumba hii. Ipo ndani ya Suratu Bakara. Suratu Bakara inaposomwa jini mbaya hakai. Na niseme kabisa wale ambao wana mashaka ya mandoto usiku, wafungue redio zisome sana Suratu Bakara, wawe na frasha za Qur'ani ndani ya majumba yao, itasaidia waisome na waisikilize sana Qur'ani. Sasa nataka nijue kwamba una sihiri au huna sihiri, una majini au huna majini. Sasa fanya hivi kitu kimoja, ziba jicho moja, alafu ukishaziba niangalie na jicho moja. Kama we mgonjwa, jicho lako wallahi halikodoi ng'o. Hilo jicho utasikia kama limemwagiwa chumvi, litatoa machozi mengi, au litaindiketi sana, au litafumba, au utaenda chini utadondoka japo umekaa bila kujijua, au utaona kifua kinajaa kama kinapasuka, utaona kinajaa kweli kweli, au utaanza kuhisi kupiga makelele. Sasa ukiona action hizo, umeniangalia na jicho la kulia likafanya vituko hivyo, we una majini wa Kiislamu lakini waasi. Lakini ikiwa ni jicho la kushoto, una majini wa kikafiri na hao ni wabaya zaidi. Ikiwa ni macho yote, ndugu yangu, we mgonjwa kweli kweli, hatari. Na inawezekana mtu mmoja kujibeba hata majini 100, Sheikh Jafari. Hii ni hatari kweli kweli. Ndio maana mimba maskini zinaharibika, ufukara hautoki, hasira. We umeoa wanawake 10 unaacha tu sababu ndogo. Leo alikuja mtu mmoja, jamani tusimameni kwa ruqya shekhe. Wallahi tutawaokoa watu, hata watupe pesa, msaada tunaowapa ni mkubwa, watu wamekwama. Kaja mtu hapa kanambia, shekhe, mimi nimeoa wanawake 20, nikimuoa namchukia, nachukia mpaka watoto wangu. Yaani kisha muona ni mtoto wangu namchukia. Akiwa mbali na mimi nina rehma naye, lakini kisha muona hivi namchukia kweli kweli. Majini hawa. Haya sasa, naomba ziba jicho moja, niangalie, usipepese, niangalie machoni. Weka kopo karibu hapo kwa sababu utatapika, lakini usikimbie, funga mlango usije ukakimbia, maanake vitu vizito hivi kutoka kwa Allah. Jini hasimami mbele ya Qur'ani, unaona mchezo? Ndo uniambie aya hii inaweza ikapatikana kanisa gani? Njoo msikitini huku ndo utapata vitu kama hivi. Na hapa pia ni kukuonesha kwamba juu ya masuhulia haya tunaweza inshallah kheri. Mungu katukadiria hivyo, ila nanyi mtuombee dua nasi tusifitinishwe na vitu hivi. Hakuna alokingwa na masi. Mbona watu wengi wameanza rukia wameishia njiani bwana? Rukia na kuzini wapi na wapi bwana? Unaona mchezo? Rukia lazima uwe msafi. Lazima uwe msafi. Na majini wana pointi, maanake wanaingia wale wanawake wazuri wazuri ili kuwazini. Kwa hiyo wateja wengi wanawake wazuri wazuri. Sasa mtu wa rukia ikibidi usifanye rukia huo umeshaoa bwana, tena wawili watatu kujiwekea na nili. Na ili rukia yako isiwe ujanja ujanja, fanyia nyumbani kwako ambako mke wako yuko hapa, sio kwenye kilinge huko. Sawa eh? Haya.
Sheikh, samahani, malizia kisa cha huyu mtu aliyekuja ana hilo tatizo, ulifanya nini?
Haya, okay. Kwa hiyo yule bwana alikuja akanieleza mambo hayo kwamba anachukia. Ni leo amekuja, ni leo, wala si siku nyingi, na wala simtuhumu kwa ukweli wake, na wala hata sijamtaja, isipokuwa nasema ili umma uelewe shida zilizokuwepo duniani. Nikampima, nikamuona ana jini mahaba baya sana, ana jini mahaba, ana jini jike. Hili jini limempotezea nguvu zake za kiume, ndo linamsababisha aache wanawake, tena wanawake ambao hawana makosa, ndo zinamsababisha awachukie mpaka watoto wake. Kwa hiyo tiba yake ilianzwa leo, na alhamdulillah sisi tiba ni siku mbili tu, wala hakuna siku ya tatu, labda kwa dharura. Kwa hiyo nina imani atapoa, kwa sababu amekuja zaidi ya kwake yeye. So naomba nikupime ndugu yangu mpenzi. Audhu billahi minashaitani rajim. Ziba jicho moja niangalie kwenye mboni zangu za macho, nikuoneshe uzito wa Ayatu Kursi, nikuoneshe muda mchache utakavyotapika uchawi. Haya, bismillah. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'udhuhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Umeona dakika moja haijaisha, umejisikiaje? Ziba jicho la pili, ziba jicho la pili. Kama una nguvu ziba jicho la pili. Na nikuambie tu, jini usimzuie, mwache azibe jicho la pili. Leo tunatoa siri za hasadi mlizomwekea. Tayari eh? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wacha nikusomee baadhi ya aya za kutaka kumua jini kwa haraka au kumwangamiza, kumchoma. Angalia atakavyohangaika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah, kwa maksudi nimekupa tensheni na kukuonesha jinsi anavyochezewa jini ukikaa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikusomei aya hizo ambazo ni zile wa makaru wa makara Allah, kwa sababu ni makosa katika taaluma ya ruqya kumwadhibu jini kabla hujamlingania na hata hajafanya ubishi na hata hujamuita kwenye Uislamu, na pengine ndugu yetu Muislamu, kwa hiyo tunamstahi. Lakini nilivyokuambia nasoma aya hizo, angalia maumivu uliyoyasikia, angalia ganzi ya ghafla. Sasa unachosubiri nini? Bado unatibiwa kishirikina. Mashekhe hawa, waganga hawa, tupo. Njoo ufanyiwe tiba ya sharia, nenda kilinge chochote cha arruqya sharia, na kwa pawa ya Qur'ani inshallah, hata ukiwa mbali tunaweza tukakusomea na ukakaa vizuri. Sasa ruqya sharia inasomewa mtu, na wanawachuoni wameelezea pia dawa, wameelezea tufaha aljinni, wameelezea sidri mkunazi, azaitu zaituni, wameelezea mafuta ya khardal, wameelezea mafuta ya ndimu. Tumeona asaumu inavyotibu na baadhi ya dawa nyingi sana za Kiarabu ambazo zimeelezewa, barkal hadi wa ma ashbaha dhalika. Dawa hizo za ruqya za kuondosha majini hata nasi tunazo, siku zote tunazielezea. Kuna pisi kama 8, baadaye watakuonesheni 1 2 3 mpaka 8. Hizi nazo zina uwezo wa kucheza na hali ya mashetani kwa kiasi kikubwa sana. Watu waliokuwa Amerika mpaka UK kule tuliweka branch yetu, watu wengi wamepata nafuu. Billahi alaikum, na kushukuruni sana. Nafikiri hata kwenye comments mnaweza mkatoa ushuhuda wale watu ambao sikuwasomea hata aya, lakini walivyotumia dawa hizi ambazo tumeelekezwa na ulama wamepata shifaa, wamepata nafuu, na watu kila leo wanatushukuria, nashukuru nimepata dawa hizi, nimekaa vizuri.
Bila shaka wanaweza wakatutolea ushahidi katika taalikati hizo baadaye katika maelezo yao. Lakini sambamba na hivyo, hata watu wengi ambao wako nje tumewafanyia visomo online, kiasi gani wamelia utafikiri tuko nao hadhir. Lakini pia kuna watu wengine hata leo alikuwepo, sio huyo tu, wengi. Unakutana na mtu mwathirika wa majini, akikutana na hii sura tu ya Othman Maiko anaanza kutakhayar, kupiga makelele. Majini wanajua hii habari. Na jana kuna bwana mmoja kijana wa kiume, asili yake Mzanzibari, jana kaja hapa, anasema karibia safari 10, kila akija hapa getini kwangu akitaka kugonga anatetemeka, anaondoka. Anajiambia leo nitaenda kukutana na yule shekhe. Ambia shekhe, nakuona tumbo langu joto. Na wengi tu katika hawa, ambia kabla hujanisomea nilikuwa nakuogopa. Naambia si wewe umerimotiwa na mashetani. Lakini la mwisho, Sheikh Jafari, mimi sasa hivi niko Buguruni, kipindi naishi Kiwalani kuna mganga alikuwa anaishi hapa hapa Buguruni. Ukimkuta kwa mambo yake anavaa kama hivi hivi. Huyu mganga alishawahi amesilimu tuseme. Ni Muislamu lakini nasema amesilimu uganga kuuacha. Alikuja huko akanaambia, Sheikh, nimekuja naomba unifanyie rukia. Naona sioni faida, naona vitu vinankera tu, najigoa kila saa, naumia tu. Hebu natibikaje? Nikamwambia acha upigwe rukia. Kwa hiyo nikampiga rukia, sasa hivi msafi, si mganga tena. Lakini pia kuna mtu mmoja anampenda mama yake, ni dai, nimeenda naye fi sabilillah siku 40. Mama yake ana kilinge cha uganga. Sasa yule mama anataka kuacha. Alipokuja nikamfanyia rukia yule mama akapona. Sasa nyumbani kule ana fuko zima, tena ilikuwa huko kwenu Ifakara, ana fuko zima. Akasema ana chumba cha uganga, sasa afanyeje? Anaogopa kwenda kuingia. Nikamwambia kachome moto tu, hakuna wasiwasi wowote, nenda kachome moto, hakuna. Na wamefika wamechoma, sasa hivi mama anasali kama kawaida. Tena leo nilipata simu moja kutoka huko huko sehemu za Ifakara, mtu mmoja alinipigia simu akamwambia, Shekhe, wewe ni Sheikh Jafari au? Nikamwambia Sheikh Othman. Barabara, naomba muje na huyo Sheikh Jafari. Nikamwambia tuje wapi mama? Huku kwetu huku, ili muwaelezee watu haya mambo na mtuletee na dawa zenu huku, tunateketea na mambo ya kishirikina. Yani kama Mungu tunapita, naona nikaangalia, basi nimeathirika, manake mimi nishaibiwa, nishaenda nkatiwa upofu kwa waganga. Naomba muje baba kama msaada, mimi sina nguvu ya kukuiteni, jichangisheni wenyewe mje, japo dawa za 200 200, watu tutaongoka wengi kama mimi. Hebu angalia. Kwa hiyo ipo haja tudhamirie Sheikh.
Inshallah.
Mimi naekania magari ninayo, we ni muda sasa.
Inshallah. Mimi nitapata muda tu inshallah, nitapata muda inshallah.
Kwa hiyo siku miongoni mwa siku twende huko. Naomba nikomee hapa jambo la ruqya, lakini nimuombe Sheikh Jafari, ana matukio mengi. Ikiwezekana sasa atuhitimishie yote, atuoneshe. Maana leo kanitajia matukio mpaka nafsi imesisimka, atatuambia mambo yake, alafu tutaendelea na mambo mengine inshallah.